Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Kwa sababu akiamua kukuacha na kwenda kuoa na kuachia familia, amekuacha ukiwa mjane. Ila tu yupo anapumua, ila wewe ni mjane. Wakati mwingine napokea kesi nyingi pale, baba mimi yani kwa kweli kuna mwanamke amenyang'anya mume wangu. Mimi nawaambia hakuna mwanamke anaweza kunyang'anya mume. Hakuna kwenye utamaduni wa Kiafrika. Hayupo. Ni mwanaume huyo huyo ndiye aliyekwenda na miguu yake mitatu. Na ni haki yule mwanamke kumkubalia. Na hata ukimuuliza ulikuwa hujui kama na mume, anasema najua sana. Lakini na mimi natakiwa niwe na haki. Hata Biblia inasema nyakati za mwisho wanawake 10 watatamani kujiita kwa jina la mwanaume mmoja. Msifikiri wasisomi Biblia. Simesema hivyo au sasa haya yote lazima tuwe tunaelewa. Tunapokwenda kujikwamua kiuchumi, anza wewe kama wewe kwanza, usianze kumwangalia mtu mwingine. Na hili ndilo linalopelekea wanawake hata unapoolewa utasikia mimi nadhani bora niwe naolewa na mtu aliyenizidi umri. In fact, it's not the issue of biological factor. Mnachokiangaliaga ni mtu awe na uchumi kidogo ili unapoingia pawe na uafadhali. Sasa kuna amekiwa umeutafuta na mkatafuta kwa pamoja hapo hapo. Wala huna sababu ya kuolewa sio aliye kuzidi sana. Kwani hapa eti mmemaliza wote hapa? Mkipata nafasi mnaoana wenyewe. Na mnawekeana malengo, wote mnaanza nyumba kupanga, mnakuja stage nyingine. Ukienda mahali ambapo tayari pana mali, utatafutiwa maneno. Si wadada mnanielewa? Kwamba utanifanya nini bwana, mali zenyewe umezikuta. Na hata kesho akikufukuza ndio yeye utasikia kuna mtu kaniibia mume wangu mimi. Wewe anayekuhusu ni mmeo, sio yule. Si mnaelewa mpaka hapo? Sio yule. Nafikiri mnanielewa kidogo, si ndio? Lakini yote haya ni kwa sababu ya vitu mlivyopata nyinyi. Hao wengine hao wanapata mipasho tu kwa sababu yenu nyinyi. Mnaelewa kabisa? Huku wengine huko natawanyika kwa sababu yenu nyinyi. Kwa mimi naamini ndugu zangu mmenielewa vizuri sana. Mmenielewa vizuri sana, si ndio jamani? Nimezungumza habari ya maukimwi, nimezungumza habari ya kujitunza, nimezungumza habari ya kufanya kazi kwa bidii, nimezungumza habari ya ubunifu, nimezungumza habari ya uaminifu. Sawa sawa? Ili muweze kuwa vijana vizuri, manake hivyo vitu vyote ni vya msingi sana. Lakini mzee Lena hapa amekukabidhini pia na Biblia. Manake mkamshike Mungu, msimwache aende. Ukifanya vitu bila hofu ya Mungu ni tatizo kubwa nalo. Ingawa kuna watu wanamshangaa mchungaji. Wanamshangaa mchungaji, hey, hata mchungaji huyu anatutongoza sisi, mchungaji. Sasa mchungaji kutongoza kwani ni nini? Ukiona vigelegele ujue kweli. Kwani mchungaji kutongoza wewe ni kitu gani? Unajua kinachokuja ni nini sasa? Ndio maana Biblia inasema ukimwamini Mungu sasa utakuwa na hofu yake. Si unaelewa mpaka hapo? Lakini wakati huo ni kwamba yule mchungaji hana utofauti kabisa na wewe. Alafu mbaya zaidi ameumbwa, au nzuri zaidi ni kwa mfano tu wa Mungu. Yaani ameumbwa kwa mfano, sio Mungu, ni kwa mfano. Sasa lazima ana madhaifu, ana makasoro, ana makila kitu. Ila kabla hajaifikia dhambi, yeye ana nafasi kubwa ya kumwambia Mungu, Baba nisamehe katika kudondoka kwangu. Si umeelewa mpaka hapo? Lakini yeye ni binadamu kama wewe. Na ameumbwa kwa mfano wake. Na mwanamke na wewe umeumbwa kwa mfano wa mwanaume. Hivyo mnaelewa mwanamke ameumbwa kwa mfano wa mwanaume? Au haya ni tofauti na Biblia inavyoandika. Nisije nikawa na tafsiri Biblia ambayo haijawahi kuwepo. Kwani Mungu anaposema wewe mwanamke ni ubavu wa mwanaume, maana yake kitu gani? Ni kwamba mwanaume akimwona mwanamke anajiona yeye, na Mungu akimwona mwanaume anajiona yeye. Sijui kama mnafahamu hivyo.
Nendeni kwenye Biblia kuanzia kwenye kitabu kile cha kwanza, kitabu cha Kutoka mpaka kitabu vile vingine, mtaona kwenye ile mianzo mwanamke hajawahi kupewa maagizo na Mungu. Kwani uongo? Niko kwenye jopo la wachungaji watanipiga. Hakuna mahali mwanamke aliwahi kupewa maagizo na Mungu. Maagizo yote Mungu alikuwa anayatoa kwa mwanaume. Kwani hata ule wakati wa Adam na Hawa, nani alianza kulila tunda? Nani? Naam? Kwani baada ya Hawa kuwa na Adamu, Mungu alimuuliza nini Adamu? Alimuuliza nini? Alimuuliza kwa nini anasema uko wapi? Kwa nini asingesema Adamu? Kwa nini asingesema mko wapi? Alafu akaulizwa umefanya nini? Anaanza kujibu tofauti Adamu. Na unafikiri kwa nini shetani alipata muda mrefu wa kukaa na mwanamke? Unadhani kwa nini Ibilisi alipata muda mwingi sana wa kuteta na mwanamke? Ile mimi huwa inanifundisha kwamba hata ungetaka kumjua mwanamke kwa namna gani hutaweza, kwa sababu kuna siri waliongea na Ibilisi na ambayo hata kwenye Biblia haijawahi kuandikwa. Na kueleza tu. Na ndio maana Mungu akaishia kusema tu, nyinyi wanaume mkaishi kwa akili na wake zenu. Kuna jambo Mungu analijua. Bwana apewe sifa sana. Asanteni sana.
Haya bwana. Jamani.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.